Ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mustakabali mzima wa maisha ambayo tunaoishi sisi na mahusiano yetu ya mapenzi, yaani mapenzi kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, watoto kwenda kwa wazazi, mke na mume, mahusiano, urafiki, uchumba. Hapa yote tunaangalia na maisha yetu ambayo sisi tunayoishi. Mtangazaji wako ni mimi Kaborinyo Fanja, the president of JL, ukiniita mkongwe pia sikasirikagi. Leo tupo na dada, tunataka tuzungumze mawili matatu kuhusu masuala ya mahusiano. Yeah. Haya watu wanaopigana, haya ni mapenzi au mahaba au ni sehemu ya mwendelezo wa mapenzi? Ni ngumi. Habari yako dada?
Salama tu, za kwako?
Safi, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Safi, unaitwa?
Mi yani natumia sana jina la Mama Asha.
Mama Asha. Je, Mama Asha, haya mapenzi ya kuingiana kwenye mwili ni kupigana ni sehemu ya mapenzi ama ni mahaba?
Hapana, kwa kweli hamna mapenzi kama hayo ya kupigana, hamna.
Je, kuna nini?
Mapenzi bwana, ndo ninavyosema kama sio kupigana mapenzi, mapenzi yako sehemu nyingi tu, lakini sio kupigana kwa kweli.
Je, wanaopigana hawa ni wakina nani? Au kupigana ni kitu cha aina gani katika mapenzi sasa?
Yaani mtu ambaye anapigana kwenye mapenzi huyo hapendi kwa kweli, kwa sababu kama angekuwa kama anapenda basi kupigana hamna kwenye mapenzi. Yaani kupenda, yani ni mtu akupende tu, lakini sio kukupiga.
Ah, okay. Kupenda ni nini? Yaani kupenda kwamba mimi napenda. Hii ni nini kupenda?
Kupenda kwa kweli, yani kupenda ipo kati, yani sijui nielezee vipi kwa kweli. Yani kupenda yani ipo tu kwenye mapenzi, yani kwenye mapenzi kuna vitu ambavyo unavihitaji lakini sio kupigana. Yani kama hivyo mtu anavyokupiga nini, lakini yani sio mapenzi kiufupi hayo ya kupigana.
Kupigana sio mapenzi. Kiufupi alivyosema Mama Asha, yeye ndo anavyotuambia hivyo. Lakini kupigana ni nini? Ni sehemu ya taswira. Kupigana ni ujinga, kupigana ni uzembe, kupigana ni ushamba, kwa sababu mnapoanza kupigana wakati mnapotongozana, mbona mjaanza kushikana na kupigana? Lakini leo tunakuta watu wanapigana na kutaka kuumizana. Hivi hayo ndio mapenzi au ndio mlivyokubaliana kipindi mnatongozana? Hayo sio mapenzi. Mama Asha anatuambia hivyo. Na mapenzi ni nini ambayo watu wengi wanataka kuyajua? Mapenzi tutayajua siku nyingine, mapenzi ni nini? Mama Asha, je, ni nini tufanye kwenye mapenzi yetu?
Yaani hao wanaopigana katika mapenzi hao, cha kwanza kabisa wabadilike. Kwa sababu mtu napenda, kama mimi kwa mfano nizungumzie mimi, mimi napenda kupendwa, sio kupigana au sio kupigwa. Yaani sehemu ya kupigana kwa kweli mimi hapana. Kama kwa mfano mimi mpenzi wangu na najua kabisa huyu ananipenda, basi asinipige, tuishi tu vizuri, basi maisha yaendelee, lakini sio kunipiga. Na kama nikiona unielewi unavyonipiga kila siku, basi nitaondoka tu kwetu. Maana tena sina nguvu tena kukaa na wewe wakati wewe unapenda kunipiga mimi. Kwa hiyo hapo tena mapenzi si hamna, tutakuwa tunalazimishana. Kwa hiyo hapo mapenzi hamna kwenye kupigana kwa kweli.
Kupigana mapenzi hakuna. Nataka kuambia familia, watu, ndugu na jamaa wanaotuzunguka kwamba ukimwona ndugu yako anapigwa, mchukue mrudishe nyumbani. Unajua kwa sababu gani? Hapo tena mapenzi hakuna. Hapo kuna utwana wa mapenzi. Nataka nikwambie hivyo kwa sababu kwamba Mama Asha anakwambia anapendwa, kitu cha kwanza anachopenda yeye ni kupendwa. Sasa unavyopenda lazima umbembeleze. Na unapombembeleza unamthamini, kumthamini unakuja unamjali, afu unamheshimu. Ndio maana mapenzi halisi. Mama Asha, unaye mpenzi?
Ya, naye.
Naye anakuheshimu na kukupenda?
Yaani ananiheshimu sana na ananipenda na sijawahi kupiga kwa kweli, sijawahi kupigwa. Yaani ikitokea hiyo siku basi tu nitarudi kwangu. Siwezi kukaa na mtu wa kila siku mimi ananipiga, hapana.
Sasa la mwisho kabisa, la mwisho ambalo unataka kutuambia sisi, nini tufanye kwenye mapenzi yetu?
Yaani cha kufanya wale ambao wanapigana, kwanza cha kwanza waelimike. Mapenzi hayatakiwi kupigana. Sehemu ya mapenzi ni sehemu ya kupendana tu basi. Na kama mtu unaona yanakushinda kila siku mtu akuelewe mpenzi wako, basi nenda kwenu. Hicho tu.
Kama ukiona mpenzi wako hakuelewi kila siku, usimbembeleze sana bana.
Wewe rudi nyumbani tu, na mapenzi si kupigana. Hayo anasema Mama Asha. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaborinho Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Hii ni JL TV. Tunachokuomba sisi kwako wewe kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe, ili mradi tu na sisi tuwe katika tamaduni hiyo. Mama Asha, kuna la kuongeza lolote?
Kwa kweli mimi la kuongeza ndo hilo, kwa hao watu wanaopigana katika mapenzi yao, basi ifikie mwisho pia wakae sawa. Kupigana sio ndo katika mapenzi, kupigana mapenzi hamna. Yaani hamna kupigana, waishi tu vizuri. Basi na kama umeshindwa kabisa mwenzio kuelewi, basi rudi nyumbani, msije mkauana.
Msije kutengeneza sababu ya kutoana roho kisa mapenzi ambayo yanaweza kuepukika. Rudi nyumbani, pumzika, fanya biashara zako ndogo ndogo, maisha yanakwenda. Ni mimi hapa yule yule nilokuambia, Kaborinho Fanja. Leo na kesho tukutane tena hapa hapa JL TV.